Habari msikilizaji wa Imba Nasi Radio, ni siku nyingine tulivu kabisa ikiwa ni siku ya Jumanne Agasti 11 mwaka 2026 na kualika katika kipindi cha Amka na Imba Nasi, ambapo hapa nitakusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na ninayekualika katika kipindi hiki langu jina ni Salome Mlay. Yes, na moja kwa moja tuangazie katika habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo, nikilianza na gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari kubwa hapa inasema makamu wa rais Zanzibar apongeza juhudi za TADB ni kwa namna inayowakopesha wakulima, wavuvi na wafugaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Zilizo magazeti ya habari nyingine inasema Sino Hospital Mikocheni yaipa nguvu Tanzania utalii tiba. Dr. Sharif Molel aeleza huduma za kibingwa na teknolojia ya kisasa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Asema zinapunguza gharama za Watanzania kwenda kutibiwa nje. Mstaafu WMA apigia chapuo vipimo sahihi. Habari inaendelea ukurasa wa 5. JK ateta na Dr. Nchimbi nyumbani kwake Dar es Salaam. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Za gharama za Haya, David anasema mimi mwamba mwenyewe, karibu Fei Toto Simba. Simba baba lao, kesho ndio kesho. Anasema Modoiji kasema pesa iko benki. Shida gani? Peter anasema dada, habari za asubuhi, mbona leo wanakuibia muda jamani? David anasema dada, uonekani bwana. Kila kitu kitakuwa sawa sawia. Naligeukia gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, hili linasema Rais Samia ateta na maaskofu Katoliki. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Mhitimu aipaisha familia kiuchumi ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Shahidi aeleza alivyobaini jinai maneno ya Lissu ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Uchumi kidijiti washika kasi, asilimia 78 laini za simu zina akaunti za fedha, vijiji 1400 vyapata mawasiliano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Balozi aeleza fursa za uchumi Tanzania Msumbiji ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Watu wanne wafa ajali ya basi, 12 wanusurika ziwa Tanganyika ni habari nyingine inayoendelea kwenye gazeti la Habari Leo. Muhimbili yatenganisha pacha wa aina yake ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naligeukia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa inasema Samia akamilisha sera kujitegemea ni iliyoanzishwa tangu wakati wa baba wa taifa. Bajeti yatoka kutegemea misaada kwa asilimia 50 hadi asilimia 0.9. Sekta sukari yaonesha utegemezi unavyofutika. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Ajali ya ua wanne kujeruhi 46 Kisarawe. RPC yavunja ukimya chanzo cha ajali. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Wadau wa mpa kongole Rais Samia uzinduzi tume uchunguzi wa kijinai, waeleza matumaini makubwa walionayo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Rais Dr. Mwinyi afanya mabadiliko Wizara ya Afya ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasema ufisadi wazidi kupunguza vyama vya ushirika nchini. Coasco yasema idadi ya vinavyopata hati safi ya ukaguzi imeongezeka. Ni hatua nzuri katika usimamizi wa fedha. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Rais Mwinyi, kamera za usalama kudhibiti ajali ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Muhimbili National Hospital yatenganisha mapacha walioungana. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Ndejembi ahimiza wananchi kuunganishiwa umeme ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. TTCL kinara wa ubora wa huduma nchini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Mainstream yanyakua tuzo 2 ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Netanyahu au kataa mpango wa Trump kuhusu Gaza. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Yes, Jackson anasema mambo vipi? Mambo ni poa kabisa. Anasema umeamkaje malkia wangu? Nimeamka salama kabisa Jackson.
Sijui kwa upande wako. Gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, habari kubwa inasema Medical Tourism yafungua ukurasa mpya Tanzania. Ushirikiano na Universal Medical Tourism, Sino Hospital waleta tiba za kibingwa. Sino yapokea wagonjwa kutoka Afrika Mashariki na ukanda wa SADC. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. TADB inavyong'ara maonyesho ya 88 Zanzibar imeshatoa mikopo ya shilingi bilioni 15 Unguja na Pemba. Ni kwa wavuvi, wakulima na wafugaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Wanafunzi 117 St Dominico Savio Iringa wafanya ziara Zanzibar. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Habari kubwa inasema Alaigwanai Ole Kisongo, Ngorongoro ni mali ya Watanzania wote, si wa Masai pekee. Habari inaendelea ukurasa wa 2 na wa 12. Binti wa Rais Samia walilia walimwengu, ahangaika huku na kule duniani, baba yake kutolewa kizuizini, asema anaumwa ugonjwa wa moyo miaka 9 hawajaonana. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Wakulima mtegoni, bei za mazao za poromoka mwaka hadi mwaka. Gunia la mahindi lauzwa kwa shilingi 35,000 kutoka shilingi 100,000. Kilo moja ya kakao yashuka kutoka shilingi 32,000 hadi shilingi 10,000. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tanga tena Dangote kuvuja kwa pakacha ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Ukurasa wa 8 utaipata makala inayosema EA Corp yawekeza shilingi bilioni 2.8. Ligi kuu NBC ioneshe ukubwa wake ni habari ya michezo inayoendelea ukurasa wa 24. Tume ya Jaji Lia ya washa moto ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Soko bubu la madini la naswa Dar es Salaam, habari kamili inaendelea ukurasa wa 22. Usitoe fedha ukiomba kwa ajili ya dhamana, habari inaendelea ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Okay. David anasema nyuma mwiko tafuta kivuli cha kujificha. Feitoto Simba. Okay. Aziz anasema Yanga bingwa. Haya sasa. Jackson anasema namshukuru Mungu nimeamka salama, ni jambo jema kabisa Jackson. Naliangazia gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Jumanne ya leo. Habari kubwa inasema maono ya Rais Dr. Samia, utalii tiba yaungwa mkono. Hospitali ya Sino Mikocheni yaleta teknolojia za kisasa, tiba za kibingwa. Dr. Molel asema huduma zilizokuwa zikifuatwa nje sasa zapatikana hapo. TADB ya kita mizizi Zanzibar yashiriki maonesho ya 88. Wavuvi, wakulima, wafugaji walamba mikopo ya bilioni 15. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Muhimbili atenganisha mapacha walioungana ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. WMA ya muahidi DC Iramba kuongeza umakini kwenye vipimo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi Huru. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Jackson anasema sikuoni. Feitoto anasema Selemani Mwalimu ni mwananchi. Nyie mnajua kujiamulia mambo jamani. Jackson usiwe na shaka. Ukiona gazeti amini kila kitu kiko sawa. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari kubwa inasema Dr. Samia ajadili amani na maaskofu wa TEC, asema madhehebu ya dini yana nafasi kuleta mshikamano na amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Balozi Omar asema bajeti itazingatia usawa wa jinsia, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. COSTECH yatajwa kwa kuwa chachu ya mafanikio imara ya Teknolojia Limited, ni habari inayoendelea ukurasa wa 8. Dola milioni 41 kupambana na mabadiliko ya tabia nchi Tanzania. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Ndejembi waasa wakazi Mwanubi kutumia umeme kwa kujiletea maendeleo, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Hospitali ya Sino Mikocheni yaunga mkono dira ya Samia, dira ya Rais Samia utalii tiba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Naliangazia gazeti jingine hapa, gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Hassan anasema asante, asante GSM Simba oye. Okay.
Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa inasema Samia akutana na viongozi TEC, asisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini katika masuala ya kitaifa. Aeleza umuhimu wa nafasi ya viongozi wa dini katika kuleta jamii yenye maadili, uwajibikaji na mshikamano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ndejembi aiparea miezi 6, awasha umeme rasmi kitongoji cha Mwanumbi Shinyanga, aagiza kula ndoto yote iwake umeme. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Shahidi wafuasi Chadema walitishia mashahidi wa Lissu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Serikali kuanza uchambuzi bajeti ya usawa kijinsia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Hospitali ya Sino Mikocheni yaunga mkono dira ya Rais Samia utalii tiba, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na aliangazia gazeti la Biashara Leo kwa Jumanne ya leo, habari kubwa inasema TADB ya wainua wakulima, wavuvi na wafugaji Zanzibar, yatoa mikopo ya shilingi bilioni 15, yashiriki maonesho 10 ya 88 Zanzibar. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Sino Hospital yaunga mkono maono ya Rais Samia utalii tiba, yachanganya teknolojia za kisasa na dawa za asili za China. Dr. Mollel ataka Tanzania iwe kitovu cha tiba Afrika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Naibu Waziri Maliasili aipongeza WMA 88 Dodoma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Biashara Leo kwa Jumanne ya leo. Naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Masazi anasema leo hauonekani mtaniona, ila mi natamani kuona sura yako Jackson. Jackson anasema ngao ya jamii wanacheza kesho saa ngapi? Mnisaidie kumjibu jamani. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa inasema Lissu ang'ang'ania alipwe fidia kortini, ataka upande wa mashtaka uwajibike kwa kumpotezea muda wa siku 166 gerezani. Wenyewe watetea rufani waliokata. Kigogo polisi aeleza namna timu yao ilivyochambua video ya hotuba ya Lissu. Kuna nukuu hapa kutoka kwa Tundu Lissu ikisema, nilisema tutakwenda mahakama ya rufani, nitakwenda kuwashinda, halafu tutarudi hapa kuendelea, na tangu tarehe hiyo kesi iliyosimama nimefikisha siku 166. Wamekwenda mahakama ya rufani, nimekwenda, nimeshinda, tumerudi hapa baada ya kupotezewa siku 166. Mwisho wa kunukuu, na nukuu hii ni kutoka kwa Tundu Lissu, na habari hii inaendelea ukurasa wa 2 na wa 3. Aliyetoweka akiwa msichana arejea bibi mwenye wajukuu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Pacha walioungana ini na utumbo watenganishwa Muhimbili, habari kamili inaendelea ukurasa wa 17. Baada ya simenti matofali ya panda bei kila kona, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Kuna ripoti maalum inayopatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe inasema maji machafu kinyesi vyazua hofu mgodini. Ni gazeti la Nipashe hili na habari zake hizo. Emmanuel anasema nani kushinda ngao ya jamii? Haya jamani, aliyeuliza kesho anacheza saa ngapi ni saa 2 usiku. Haya, asante sana. Asante sana David kwa kunijibia swali hilo. Na ligeukia gazeti la Daima Tanzania, ukweli bila mipaka. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema tiba za China sasa zapatikana Mikocheni. Yes, ushirikiano wa Universal Medical Tourism Sino Hospital waleta tiba za kibingwa. Sino yapokea wagonjwa kutoka Afrika Mashariki na ukanda wa SADC. Lengo letu ni kuona Watanzania wanapata huduma nyingi zaidi hapa nchini. Kama huduma inayohitajika inapatikana Tanzania, hakuna sababu ya mgonjwa kuanza na safari ya kwenda nje ya nchi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. TADB inavyong'ara maonesho ya 88 Zanzibar imeshatoa mikopo ya shilingi bilioni 15 Unguja na Pemba, ni kwa wavuvi, wakulima na wafugaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Wanafunzi 117 St Dominic Savio Iringa wafanya ziara Zanzibar, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Muhimbili yafanikiwa kutenganisha mapacha. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Daima Tanzania, ukweli bila mipaka.
Gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari kubwa inasema Dr. Mwinyi, tunatafuta vyanzo nafuu vya fedha. Hemedi ahimiza wazalishaji kutumia fursa benki ya kilimo, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Serikali yaandaa mpango wa hifadhi ya chakula, habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. Dr. Mwinyi, kamera za barabarani kufungwa mjini vijijini, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Mpango wa Gaza utakuwa endelevu, mkuu bodi ya Trump, habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. Kichere azitaka taasisi za ukaguzi kutumia AI, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi afanya mabadiliko ya wakurugenzi ZHSF, bohari ya dawa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Anasema Fei Toto kweli atakuja Simba? Jamani, hizo habari mimi mbona sijazisikia? Cousin, eh? Ehe, naligeukia hapa gazeti la Mwananchi. Hii gazeti mbona limenikimbia? Naligeukia gazeti la Mwananchi. Gazeti hili la Mwananchi linasema polisi wadaiwa kuiba bunduki zimo zilizosalimishwa na waliokuwa wakizimiliki kinyume cha sheria na walizohifadhi kituoni. Askari wawili mbaroni. Kamanda Misime akiri dosari utunzaji wa silaha za kiraia, uchunguzi waanza. Taarifa ya jeshi la polisi inasema katika kituo cha polisi Nzega mkoani Tabora ilibainika kuna mapungufu ya namna ya kutunza silaha za kiraia. Uchunguzi wa mapungufu hayo unaendelea na endapo ikibainika kuna ukiukwaji wa sheria na kanuni, taratibu stahiki zitachukuliwa. Mwisho wa kunukuu, na nukuu hii ni kutoka kwa David Misime, msemaji wa jeshi la polisi, na habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Shahidi Lissu alivyokutana tena kortini. Shahidi wa Jamhuri aliyesababisha kusimama kwa miezi 5 kwa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameibua jipya tena mahakamani baada ya kudai kuwa kauli za mshtakiwa huyo zililenga kuchana karatasi za kupigia kura. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Sababu athari watu kukimbilia kujitibu wenyewe ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Simulizi aliyerejea nyumbani baada ya kupotea miaka 42. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ajali za wa 9 46 wajeruhiwa. Jinamizi la ajali za barabarani limeendelea kuangamiza wananchi na kuacha maumivu kwa ndugu jamaa na marafiki baada ya watu 9 kufariki dunia ndani ya siku moja. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Siri kushamiri kuzaliwa kwa pacha wengi ni habari inayoendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania kwa Jumanne ya leo. Okay, haya, Emmanuel anasema ngao ya jamii ya Simba na Yanga wanacheza saa ngapi? Kuna mtu amejibu hapo akasema saa 2 kamili usiku. Na aligeukia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Rais Dr. Samia awaeleza maaskofu dhamira yake ni alipokutana na viongozi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Muhimbili yatenganisha pacha walioungana, ni upasuaji wa kwanza kufanywa na madaktari hospitalini hapo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Mfanyabiashara adaiwa kumiliki dhahabu ya shilingi bilioni 1.2. Wakongwe wataja tija mawaziri ulezi wa mikoa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Watu 4 wafariki, 46 wajeruhiwa ajalini, ni habari inayoendelea ukurasa wa 16. Dr. Mwinyi aanika mikakati mipya utekelezaji wa miradi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Ni mwendo wa kuzaa pacha watano watano, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Na gazeti hili la Uhuru linanipa fursa ya kupata mapumziko.